Zetu, halafu wewe ukaabuse hilo ukasema unataka kufanya nini, alafu ukabaki salama. You will never be so much safe. You can be safe as against us, kwa sababu sisi binadamu uwezo wetu ni mdogo wa kutambua kinachoendelea, lakini haiwezi ikawa kwa Mungu. Na ninyi ni muhimu sana, mpaka kwenye Biblia mna kitabu mahususi kinachoitwa kitabu cha Waamuzi, the Judges. Mmepewa nafasi ya pekee. Biblia imewataja wahandisi walikuwa wanajenga, lakini hawana kitabu chao specific cha Waamuzi. Na hata tunapoenda kwenye msikiti na kwenye makanisa kufanya ibada, tunaenda kuombelezea justice kwa Mungu. Kwa hiyo niwaambieni sana mambo haya kusema amri, maagizo kutoka juu, juu wapi? Sisi ni waamuzi, sisi sio manabii. Mimi ukiniuliza hapa, hiki kiapo kimesema, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa wewe utuambie ni lini unawasiliana na Mungu? Ukisema unaota, wewe umekuwa nabii? Wewe ni mwamuzi. Mwamuzi unaamua kwa mujibu wa sheria zilizoko pale, ulizoletewa, ulizonazo pale, katiba na sheria za nchi. Sasa au Mungu ni lini alikushushia malaika akaja akakueleza kwamba kaamue hivi? Maana ndio communication zake. Ukisema Roho Mtakatifu anayekuambia uamue kinyume na maagizo yake ya kutopendelea, ya kutokula rushwa, Roho Mtakatifu wa wapi? Sijui anatoka wapi Roho Mtakatifu. Au atakuwa ni roho wa shetani. Kwa hiyo ninyi nawaambieni kama watu wenye uwezo, watu waadilifu, wasimamieni walioko chini yenu. Nitakuja kuwasomea maelekezo yaliyoko kwenye dira, ndio maana nimeanza na hii. Ninyi wenyewe endeleeni kuwa waadilifu na uwezo kama mlivyo na sifa zote zilizotajwa kwenye katiba, kwenye kiapo chetu na kwenye hili neno la Mungu ambalo nimewashirikisha. Lakini pia tukiwasimamia wenzetu walioko chini yetu kama majaji wafawidhi, tuwasimamie walioko chini yetu, na watabadilika tu. Watabadilika, tuwasimamie vizuri, sio kuwa wanyapara, kushauri, kufundisha, kulea, inapobidi adhabu ili tubaki na watu hao ambao akili zao ni nzuri. Kwa hiyo niliona nianze na hayo kuwakumbusha wajibu wetu, waheshimiwa majaji. Na mimi nawatumainia sana Mungu ataendelea kuwabariki. Tunayo dira sasa. Nilikuwa nasoma hapo neno dhimu, wanasema ni dhamira au wazo, kutegemea na jambo fulani. Sasa mkutano wetu huu, hiyo thimu yetu, yani dhamira, whatever tutavyoita, ilikuwa ni uwajibikaji. Hayo yote ambayo ninyi wenyewe mmeona mashahidi, ninyi mashahidi, ambayo inabidi tuende tuombe kule kwenye executive na kadhalika. Masuala ya kifedha, lakini anapokuwa fedha zimekuja tunazigawaje? Watumishi tunaopata tunawagawaje kwenye maeneo ya kazi? Tunazitumiaje hizi fedha? Tunapopata fedha za kujenga majengo kama ya miradi, tunazitumia kama inavyotakiwa? Mheshimiwa Rais alipozungumza juu ya value for money, alipotufungulia, ninyi wenyewe mmeyataja hapa jana, alikuwa anamaanisha kitu gani? Hizi mahakama ambazo zilikusudiwa ziwe kubwa, zibebe mabenchi 6, alafu sasa ziko 4, nabeba mabenchi 4, zina reflect specification. Je, tunavyo vitendea kazi vya aina mbili, mimi nitavigawa kama haya madawati haya ni vitendea kazi, kalamu ni vitendea kazi, vitabu vile vya sheria ni vitendea kazi, magari ni vitendea kazi, kompyuta ni vitendea kazi. Hizi mimi naziita ni hardware, lakini leo mimi nataka niwapeleke kwenye software. Software. Mtakuja kuona baadaye kwenye ilani ya kwenye ibara. Sasa hizi tunaziita ndio core values zetu, nazo ni vitendea kazi. Cha kwanza sisi tulioko kwenye muhimili huu wa mahakama, kitendea sasa ninazungumza na mentality, mindset.
Na wameaddress sana kwenye dira. Ndio software yetu hii sasa. Maana hii huioni, unaiona tu kwenye kuzalisha vitu hapa. Kwa hiyo director wa information technology hii nao ni software. Cha kwanza, we're gonna be sensitive to justice. Lazima tutende haki sisi wenyewe na tuiwe kuona haki inatendeka. Sisi wenyewe tuna msemo huo kwamba si tu kwamba haki itendeke, lakini ionekane inatendeka. Hiyo ndio ya kwanza. Haijalishi kwamba wewe ni jaji, ni judicial officer au sio jaji, ni judicial officer, wote tunahusika kwa sababu kazi yetu hapa kila mmoja na compliment mwenzake. Kwa hiyo wale waliopewa jukumu la kufacilitate judicial officers kudeliver according to the whatever to the standard line, tunatakiwa wao nao wawe sensitive to justice. Hii inamhusu anayeamua na asiyeamua, kwa sababu huyu anayeamua mwenzake akizembea kidogo tu imekula kwake. Lakini justice sio lazima hiyo ya kuhukumu mahakamani tu. Tunarelate namna gani na wale walioko chini yetu? Nimeona hawa wasaidizi wa majaji wanalalamika hapa, na sio wao tu. Hawa majaji wamesikiliza, hawa waheshimiwa majaji wamewasikiliza wale watu kule, wanajua walichosema. Na niwakumbushe kitu kimoja hapa kabla sijaenda mbele. Nimepata bahati ya kuwa msaidizi wa viongozi wakubwa wa taifa hili, head wakuu wa nchi, na ninyi wote mnafahamu. Moja ya mambo niliyojifunza kwa hawa wakubwa ni kwamba moja, kumbe kwa kadri unavyokuwa na madaraka makubwa, kwa kiwango hicho hicho ndivyo unavyozidi kuwa tegemezi kwa watu wengine, tena uliowateua wewe mwenyewe na ambao wameenda mpaka huko chini. Na ndivyo ilivyo tu, Mheshimiwa Mahambali, ndivyo ilivyo. Kwa akili yenu hapa, mimi mmeniweka hapa ni jaji mkuu. Angalia mimi nafanya kazi ngapi hapa? Si kazi zote mnazifanya nini? Kazi zote mnafanya nini huko? Kuanzia wa mwisho kule chini mpaka inakuja nafikia hapa. Mimi kwangu yanakuja yale makubwa tu makubwa. Na pengine sio ya kuamua mpaka niingie mahakamani. Nikae na Mheshimiwa Jaji Mwarija na waheshimiwa wenzangu hapa. Lakini kwenye uongozi ndivyo ilivyo. Kadri unavyokuwa na madaraka makubwa, ni kwa kiwango hicho hicho ndivyo unavyozidi kuwa tegemezi kwa watu wengine. Hiyo sihitaji kuifundisha sana, hata ninyi wenyewe mnaona. Lakini inayoendelea na pili, kanuni ya pili inayoendelea na hii ni kwamba kwa kadri unavyokuwa na madaraka makubwa ndivyo unavyozidi, kwa kadiri hiyo hiyo unapaswa uwe mnyenyekevu kusudi uwafikie hao walioko chini yako unaowategemea. Ndio principle ya msingi tu hiyo. Yaani mimi siwezi nikajifanya hapa kama jaji mkuu, mnikuwa mnaniona hapa ninavyohangaika. Lazima ushuke chini uwafikie hao unaowategemea. Moja, ukiwafikia utapata fursa ya kujua kinachoendelea, changamoto walizonazo za kiofisi na za kibinafsi, una wajibu wa kuwasaidia tu. Lakini cha tatu nilichojifunza kwa hawa wakubwa ni kwamba kumbe kadri unavyokuwa mtu mkubwa sana, ni kwa kiwango hicho hicho unazidi kuwa mtumishi wa wote. Kwa hiyo wale tuliotoka nao ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wengine wako hapa na wafahamu. Wao walizoea kuniita mimi mtumishi. Ndivyo inavyo, ni mtumishi tu. Na hata hapa muda mfupi tumesomewa ibara 142 ya katiba, sisi ni watumishi wa serikali. Serikali ya wapi? Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wakina nani? Ukiondoka hiyo mihimili mitatu, kuna wananchi wenyewe. Sisi tuliosoma international law. Sasa mkiwa tuna mipaka hili la nchi ili halina wananchi, ni nchi gani hiyo? Kwa hiyo nchi ni ardhi na watu. Ukiacha hizi structure hizi nyingine za kiutawala ambao ndio unaona serikali. Kwa hiyo niwaombeni sana. Ni lazima tudumishe ushirikiano na kuheshimiana, walio judicial officers na non judicial officers, kuanzia juu mpaka chini.
Mimi nayekaa na watu wadogo sana nimepungukiwa na nini? Nataka nijue shida zao kusudi tuzitafutie ufumbuzi. Na ukishindwa kufumbua hizo tatizo, wewe ambaye ni kiongozi, wewe ndio mtumishi wao, wote wanakuangalia. You are redundant no sooner than later and you will never last on that particular whatever city or whatever. Nimewapa hizo kanuni. Haya, software ya pili, accountability. Accountability, uwajibikaji ambao ndio wazo kuu la mkutano huu. Ukishakuwa sensitive to justice utawajibika tu. Hauwezi ukabaki hivyo ukasema mimi navaa miwani hapa sijui na nini. Utawajibika, utachacharika kuona kutaka haki inatendeka. Wewe mwenyewe kama unahusika na kutenda haki, kama hahusiki basi uingie uone haki inatendeka, utakuwa accountable, responsibility, a responsible person. Hiyo ya pili. Ya tatu, uadilifu. Haya nimeyasema haya kwa sababu nimeshatoa kwenye katiba, nimeshatoa kwenye Biblia, hayo niliyowasomea. Yako hata haya kwenye Korani. Na mimi pale nyumbani na mtoto wangu pia huwa ananifundisha na Korani. Mtoto wangu hakuzaa. Jaji kiongozi anamfahamu. Huyu bwana amesoma na kwenye shule nyingi na Waislamu, kwa hiyo alisha na kanzu huwa anavaa. Kwa hiyo ananifundisha uadilifu, the integrity. Uadilifu huu umegawanyika kwenye makundi mawili. Moja, kuzingatia katiba na sheria za nchi, lakini pili, kuzingatia maadili ya utumishi wetu. Competence, uwezo wa kumudu majukumu yetu kwa ufanisi ipasavyo, the capacity to deliver. Inapatikanaje hii? Pamoja na elimu tunayopata vyuoni na vyuo na vyuo vikuu, lakini tutaijenga sana kwenye on job practical training. Hii tusiipuuze. Yale mafunzo yamesisitizwa kwenye dira na ambayo tunasisitiza mafunzo na nini, yao jikite sana kwenye kutuequip na skills za kutuwezesha kudeliver competence. Na wakati fulani kujituma kwetu sisi wenyewe, kujituma na uwezo wa kujituma sisi kama waamuzi tunao, na wengine ambao sio waamuzi nao uwezo huo wanao. Hii inanipeleka kwenye value nyingine kama software, proactivity, kujiongeza. Unawiwa kuona haki na itendeke na kutenda haki, utajiongeza tu. Una jukumu la kudeliver kama sehemu ya majukumu yako. Wewe ni judicial officers, sio judicial officers. Utakuwa proactive kutafuta kulishughulikia. Kama kuna changamoto itafute, uitatue. Na kwa nini tunapaswa kuwa proactive? Kwa sababu sisi ni watumishi anyway, alafu tuna wajibu wa kudeliver, alafu tunawajibika. Tunawajibika. Na kwenye muhimili kama huu wa mahakama ambao una majukumu makubwa, alafu changamoto ni nyingi, uwezo wetu wa kuwa proactive unapaswa uongezeke. Kwa watu wa kujiongeza lazima iongezeke, ndugu zangu. Ndio sasa nikakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuwa ananiapisha siku ile, baada ya kunipa marching order zote zile nne, ya tano akanipongeza, akasema nakupongeza lakini nakupa pole. Nilikuwa sijui kwa nini ananipa pole. Ndio haya niliyoyaona hapa, kwa sababu mimi kama mtumishi wenu sasa watu wote wananiangalia mimi, kwa mimi ndio mtumwa wenu. Na ninyi wenyewe mlishuhudia pale, ananiambia usicrash angani, tua kiwanja cha karibu uje tukusaidie. Si ndio alivyosema? Usije ukapoteza maisha huko. Alikuwa anatoa mfano wa ile ndege inayoruka inakaribia kuishiwa mafuta. Eti kama mimi ningekuwa ni mtu wa kukaa na sijui najifanya ni jaji mkuu basi mambo mengine haya pengine yasingekuwa yanaenda. Na proactivity katika kushughulikia tatizo, ile hali ya kujiongeza, kuwa proactive, unatambua changamoto, you want to deliver but there is a stumbling block down there, what nowadays you call challenge. Itakusukuma na sifa nyingine kuwa mbunifu ili uweze kuovercome hiyo changamoto.
Na tumeona jinsi mlivyo wabunifu, na sisi tuna encourage muendelee kuwa ubunifu, lakini ubunifu wa kujenga, wa kutufanya tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi ipasavyo. National patriotism, uzalendo. Nilipoapishwa siku ile niwaambie hizi sheria na katiba zimegawanyika kwenye makundi matatu. Mwe mnanisikiliza vizuri. Moja, nilisema hizi sheria zimegawanyika, zinahusu masuala ya haki, zinahusu maslahi ya umma, zinahusu maslahi ya taifa. Waliokuwepo siku ile nadhani kwenye mkutano ule wa majaji mafunzo, niliwaambia juu ya akili na hekima, sitataka leo kurudia. Ni component ya msingi sana. Lakini kusoma Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 2 na wa 6, kumbe akili na hekima ni kuzishika na kuzitenda amri za Mungu. Sasa unaporudi sasa ukiachana Biblia, ukija kwetu huku, akili na hekima itapatikana kwa kuishika unapofanya maamuzi yako ukiwa huru, kwa kuzingatia kufata katiba na sheria za nchi kama ilivyoandikwa kwenye ibara ya 107 capital B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu tunaambiwa tutakuwa huru isipokuwa tutalazimika tu kufata katiba, kutii katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano. Na hayo masharti ya katiba tumezoea kuangalia sana ibara ya 12 mpaka ya 29, lakini ina include pia ibara ya 6 mpaka ya 11, kwa sababu kuna maelekezo pale katika ibara ya 7. Haijalishi ni muhimili wa executive, ni wa legislature au ni wa judiciary. Kuna issue ya objectivity. Haya niliyoyasema, mkisoma ile sheria maadili ya viongozi wa umma, kile kifungu cha 6 mtakuta yako pale. Kwa hiyo nimeyatoa kwenye katiba, nimeyatoa kwenye Biblia, nimeyatoa kwenye ile sheria maadili ya viongozi wa umma. Naombeni sana ndugu zangu, ninyi nawaaminia na Mungu ataendelea kuwabariki kwa sababu nia yenu ni njema, watu wa kutenda haki. Mungegundua Mungu anavyochukia ile watu wanaoonea. Na hili nalisisitiza sana sasa kwa sababu tunatekeleza ile dira iliyokwisha kuzinduliwa, na kwa mara ya kwanza moja ya vipaumbele vya dira hii kwanza msingi mkuu wa dira, utawala, amani na usalama na utulivu. Na maeneo ya kipaumbele, kipaumbele cha kwanza ni haki. Maana imeandikwa utawala na haki, utawala bora na haki ndio kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili, serikali za mitaa imara na zenye ufanisi. Hapa ndipo tunalazimika sasa kupeleka huduma zetu kwa wananchi. Ndio maana tunasisitiza habari za mahakama za mwanzo. Na serikali za mitaa, ukisoma kwenye katiba, kazi yao ni kudumisha amani na nini kwenye maeneo yao. Ndio kazi ya kwanza ya serikali za mitaa. Watatusaidia hawa kujenga hizi mahakama na zitakuwa mahakama bora. Lakini kipaumbele cha tatu ni utumishi wa umma unaowajibika. Hiki ni kipaumbele cha tatu, utumishi wa umma unaowajibika. Na kipengele cha nne, amani, usalama na utulivu. Hivi ndivyo vipaumbele vinne. Na kwenye kote sisi tunaingia kwenye amani, usalama na utulivu. Utakuwaje na usalama na utulivu kule kama kwenye grassroots kule hauna mahakama ambazo watu wanaovunja utawala wa sheria wanapelekwa pale kuwajibika? Hizi mahakama zitajengwa kama walivyoshauri majaji hapa, za kiwango cha kile ambacho tunakitaka, kwa sababu in future kuna uwezekano wa hata makesi mengine kwenda mahakama za mwanzo. Si unapelekea watu huduma karibu nao. Kwa hiyo nadhani leo mambo ya nguzo ya dira sitataka kuyasema, lakini nataka kuwahimiza ndugu zangu ambao hamjapata kusoma hii dira, wengine ziko njiani. Maeneo ya kipaumbele, ukurasa wa 15, utawala bora na haki. Waliandika hivi: utawala bora ni muhimili wa taifa imara, jumuishi na lenye usitawi. Unahakikisha kwamba kunakuwa na usimamizi wa wazi wa rasilimali za umma sambamba na kuweka mazingira yanayowezesha wananchi kustawi kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Jamii inayothamini utawala bora inaweka umuhimu kwenye uwajibikaji, mapambano dhidi ya rushwa, Ulinzi wa haki za msingi za raia na kuhakikisha fursa sawa kwa wote bila kujali tofauti za kijinsia, kiuchumi, kijamii au hali ya ulemavu. Katika muktadha huu, vyombo vya habari na vinavyojitegemea ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha utawala bora na uwajibikaji. Halafu kurasa wa 15 huu anasema licha ya mafanikio haya, Tanzania bado inakabiliwa na changamoto kadhaa za kiutawala. Kwa mfano, vyombo vinavyohusika na utoaji wa haki bado vinakabiliwa na changamoto za kiutendaji zinazozuia kufikiwa kwa viwango vya juu vya ufanisi katika kuwahudumia wananchi ipasavyo. Matumizi mabaya ya madaraka ya baadhi ya viongozi wa umma wanaokwenda kinyume na kuvuka mipaka yao ya kisheria yamekuwa mengi na ya kawaida. Kwa hiyo ishangazi Rais alisingle out siku ile mahakama ya Tanzania. Sasa niwashirikishe haya jamani, muone hivi vitu, na ndipo napoomba kurejea ndugu zangu kwamba tuliyoyaona hapa na hasa hususani zile changamoto kwetu sisi ni material, ni input tunapoenda kwenye maandalizi ya kutengeneza strategic plan yetu ambayo nayo tutakavyoitengeneza ina utaratibu wake wa kutengenezwa. Sasa ukurasa wa 63 wa ibara hii kuhusu mfumo wa utekelezaji wa dira imeandikwa hivi: ili kuhakikisha dira 2050 inatekelezwa kwa ufanisi, serikali imeweka mfumo imara wa usimamizi unaozingatia malengo yake mahususi. Mfumo huu umekusudia kuhimiza uwajibikaji. Mfumo huu umekusudia kuhimiza uwajibikaji ukihitaji uongozi mahiri na ulio makini katika ufuatiliaji. Aidha, mfumo unahimiza matumizi ya mbinu zinazotoa matokeo yanayopimika. Msingi wa mkakati huu ni mabadiliko makubwa ya kifikira. Ndio maana mimi niwapeleka kwenye zile software. Zile software saba. Mabadiliko ya kifikira. Narejea, msingi wa mkakati huu ni mabadiliko makubwa ya kifikira yakilenga vitendo badala ya maneno na matokeo badala ya ahadi. So you could see the essence. Some of us were so much keen about the timeline on the implementation and execution of the resolutions we have decided to go by. Uongozi, taasisi pamoja na watendaji na wadau wote wanapaswa kuwajibika ili kutimiza malengo ya dira kwa ufanisi ipasavyo. Taasisi imara na mifumo madhubuti inayolenga kuondoa uzembe, inayohimiza uwajibikaji na kuchochea ufanisi itakuwa nguzo kuu za utekelezaji wa dira ya 2050. Dira imeweka mfumo madhubuti wa utawala unaohakikisha utekelezaji unafanyika kwa nidhamu, sera zinazosomana, taasisi zinakuwa imara na sekta na wadau wote wanashirikiana. Ufanisi, ukurasa wa 64, utaratibu wa utekelezaji. Ufanisi wa dira unategemea uratibu thabiti na usimamizi utakaohakikisha kwamba dira inatekelezwa kimkakati na inajibu changamoto zinazojitokeza. Na kutakuwa na ufuatiliaji, ukurasa wa 64, ufuatiliaji, tathmini na uwajibikaji. Ili kuimarisha uwajibikaji, viashiria vya utendaji vitatumika kufuatilia maendeleo, kutambua changamoto na kuboresha utendaji. Mfumo wa motisha na adhabu utaimarisha utamaduni wa uwajibikaji, ukihamasisha ubora na kuondoa uzembe na kuhakikisha kuwa utekelezaji unaleta matokeo yenye manufaa. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, nilifikiri hili mlijue vizuri. Viongozi, tunapozungumza mambo haya mjue kwamba nia yetu ni njema na tunataka haya mambo yaende. Na majaji mmeongea kwa uchungu sana wote. Hawa waheshimiwa wenzangu huku wanaongea kwa uchungu, sijui Mungu aliwabariki namna gani hawa jamaa.
Hawa jamaa wamebarikiwa sana. Lakini hivyo hivyo wanavyoongea kwa utaratibu huo na unyenyekevu pale, kuna uchungu mkubwa ndani ya mioyo yao. Ninyi nilikuwa naona mnavyoongea kwa uchungu kule, kwa sababu nia yenu ni njema. Na hii dira pia imeweka mpango wa utekelezaji. Ukurasa wa 64 inasema hivi: utekelezaji wa dira 2050 utaongozwa na mpango elekezi wa maendeleo wa muda mrefu wa miaka 25. Mpango huu utatumika kama mwongozo wa kuandaa mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano na mipango ya mwaka moja moja. Utaratibu huu utahakikisha uendelevu wa mipango ya maendeleo na kwenda sambamba na mabadiliko yanayoweza kujitokeza wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi, alichosema mtendaji mkuu, sio kwamba tuje tuwe caught by surprise. Sisi wenyewe tunajijua, kwa sababu after all lazima kutakuwa na mwendelezo na muunganiko wa strategic plan ambayo imemalizika. Kwa hiyo kuna huu utaratibu umewekwa. Sisi tunachopaswa ni kuwa tayari kushiriki. Hii yote itakuwa shirikishi, tushiriki. Ni kwenye level ya taifa, ni kwenye level ya kimahakama kama muhimili. Lingine nalo waomba na kuwashauri ndugu zangu mwende mlifanye huko, ni tuzingatie utekelezaji wa haya maazimio. Na kimsingi ninachozungumza hapa ni yale ambayo, kwa sababu majukumu yetu yako kwenye katiba, yako kwenye sheria. Na tunapopata zile appointments tunapewa na hizo job description sijui au job description zinakuwepo pengine. Twende hayo tuyazingatie katika muktadha wa uwajibikaji. Katika hali ya kawaida haya yakupaswa kuwekewa maazimio. Katika hali ya kawaida haya yakupaswa kuwekewa maazimio. Yaani sisi majaji tuwekaje tena maazimio wakati tunaishi na sheria? Kwa sababu sheria zipo. Na mimi nimeona niwashirikishe haya kwa sababu sio masuala yangu binafsi, ni masuala ya kitaifa. Na unaona mahakama inavyopewa nafasi kubwa this time around. Mahakama inayosimamia utawala wa sheria kwa mujibu wa ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa namna hiyo ndio tunakuwa na amani. Watu wanafanya shughuli zao za kichumi, za kijamii, za kisiasa, hata ustawi wa wananchi unafikiwa. Nimewasomea kwenye dira hii. Sisi tunapaswa tuwe mfano. Kwa niombeni sana. Nadhani maazimio haya pengine yatakuwa ndio ya mwisho mwisho, kwa sababu tunazo sheria. Sasa kama sheria, kila kitu tunachokifanya kiko kwenye sheria. Kila shughuli ya umma inaongozwa na kutawaliwa na sheria.